Mambo vipi?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, alhamdulillah. Anaendelea kutupa pumzi na tunapumua. Tupo hapa.
Nzuri kabisa.
Niko vizuri ndugu yangu, si unaona nimenenepa, nimenawili.
Umeshiba kweli kweli.
Mimi nimeshiba kidume jamani, alafu nimenawili. Unajua Yanga yote inatunawilisha. Hatuna pressure. Unajua sisi watoto wa kitajiri.
Mtoto kitajiri.
Watoto wa kitajiri sio watoto wa vurugu.
Huku bwana tunapata taarifa Young Africans tayari wameshakabidhi tenda kwa mjenzi wa uwanja wa Young Africans pale Jangwani. Lakini kwingine tunasikia kelele kwamba tajiri ameshatuma barua yenye orodha ya madeni ambayo anaidai klabu, anataka saini yao. Hizi zimekaa vipi? Huku habari njema, huku habari mbaya.
Kwanza nataka nimpongeze injinia na kamati yake tendaji kwa mchakato jinsi ulivyoanza na mpaka walipokufikia. Unaona bwana, huyu ni kweli rais wa klabu, ni rais wa mpira na huyu rais wa baadaye wa CAF. Na nimpongeze GSM kwa kushinda tenda. Unaona bwana, kwa kuja kutujengea uwanja pale. Mimi nataka nimpongeze na asichoke. Tajiri kama huyu duniani, Mwenyezi Mungu amfikishe miaka mingi sana, aendelee kusaidia watu. Unajua klabu yetu sisi hatuna ujanja ujanja. Kilabu ambayo inaongozwa na watu wasomi, ni klabu ambayo inaongozwa na watu wenye degree ya uelewa. Na hawa wachambuzi ilikuwa wanamwambia engineer mzee kuvaa jinzi za kuchanika. Umeelewa vizuri? Unajua akili sio suruali. Akili ipo wapi? Kichwani. Unaweza ukavaa wewe ukapendeza vizuri tu, kumbe akili zako mbovu za hovyo. Unaweza ukavaa vile vile na usipendeze, akili zako zikawa za maana za msingi. Mimi nataka nipongeze Yanga yangu, kamati yangu tendaji kwa kile ambacho walichokifanya. Ila sasa tukirudi huku kwa wauni huku. Huku tukirudi huku kwa wauni huku.
Wamekuwa wahuni tena?
Wauni. Unaona wauni?
Uhuni wao nini?
Kwanza la kwanza mimi inabidi niongee neno moja. Neno la msingi sana. Namuomba Mama Samia. Hawa mashabiki wa Simba naomba apunguze, atafuta ambulance zitembee mitaani na majumbani. Unaona bwana, wakishirikiana na wajumbe wa mtaa. Kila alipo shabiki wa Simba akamatwa, atiwe mule, apelekwe Milembe. Wale wa Milembe wale wanaweza waje huku, wanaweza kaisaidia Simba. Wale wa Milembe wakija huku wanaweza kaisaidia Simba kuliko hawa waliokuwepo huku mtaani, hawezi kuisaidia Simba. Kwa sababu gani? Sisi ilikuwa tunaongea tatizo ni Mo. Sisi ilikuwa tunaongea Muhindi ndo nani Baranjuna, Muhindi ndo anayedumaza Simba. Hawa kina Kisugu, kina GB64, kina nani huyu anajiita mchungaji wa Simba, kina Dr. Mo, kina Mandala. Umeelewa vizuri? Wao wanakingia kifua nani? Muhindi. Lakini sisi tunawaambia, unajua mimi sitaki Simba iwe na maendeleo. Kweli kabisa mimi sitaki Simba iwe na maendeleo, kusema ukweli. Unaona sitaki kabisa, na mnani shetani kabisa. Mimi sifichi. Yaani Simba ikipata shida hivi ndio tunajisikia burudani na furaha. Umeelewa vizuri? Lakini huyu ni mwanangu aliotoka ubavuni kwangu. Aliondoka nyumbani kusema ninaenda kutafuta maisha, maisha yamemshinda, lakini mimi kinachosababisha maisha yamshinde, mimi namwambia ni fulani yeye kwa hataki. Namwambia Mo ndo anaharibu hiyo Simba. Unajua kulikuwa na mikakati Simba apewe Mo. Hiki kitu tulikuwa tunakiongea sisi.
Yaani iwe ya kwake.
Iwe ya kwake. Na ndio maana akaweza kuzuia wanachama. Alizuia wanachama siongezeke na wala wasiwe na idadi ya kupungua. Wawe wale wale. Umeelewa vizuri? Sasa ndugu yangu, unazuia wanachama siongezeke. Haya, wakifa wale kuna kufa, ujue uliowaweka limiti wale wanakufa, maana yake wanapungua. Alitaka Simba iwe nini? Iwe yake. Na wapo watu maalumu ndo akitaka kumsainisha iwe ya kwake iwe Mo. Sijui unaelewa vizuri. Leo hivi unakuja anasema anaidai nini? Simba. Kawapa barua ujue. Kawapa barua kweli, kawaambia wafanye hesabu na wasaini kweli. Mtendaji mkuu sio yule mwanadada wale mtu wa Tandale yule, ameambia asaini kweli. Asaini anani yaweke pale, anataka mzigo wake. Leo anakurupuka kina Mandala kwa nani sijui, wanasema nani kina Kisugu, wanasema Mo ndo ana matatizo. Yaani wanaongea leo Mo ndo ana matatizo, Mangungu wanamuonea. Umeelewa vizuri? Sasa hii si sawa. Hawa ni watu ambayo kama unavyoona nywele sehemu zote zinaota kizi na majina tofauti tofauti. Ndo hawa hapa mainfluencer wa Simba walivyo, wanaongea mbele mbele nyuma. Mimi nataka nikwambie hakuna tajiri Muhindi duniani alio na timu ambayo ya mpira. Duniani hakuna tajiri Muhindi alio na timu ya mpira inaendelea, haipo duniani. Ndo huyu tu Mo kapewa Simba hapa analeta kiujanja ujanja. Sasa kilabu ya mpira haiwezi kwenda kiujanja ujanja. Kilabu ya mpira huwezi kuendesha kiujanja ujanja. Sasa hivi ni utandawazi na vilabu inahitaji fedha na unahitaji uwekezaji. Mo ilifikia sehemu Mangungu anaenda kukopa ile safari ya kwenda finali walienda kucheza na Berkane. Mama Samia alitoa ndege akawapa wale. Hela nyingine akaenda kukopa. Wachezaji walikuwa wanadai hela hawana, Mo kagima, kazima simu. Umeelewa vizuri? Wale Mangungu akaenda kukopa. Kaja hapa nawe niambie wewe ulimuona huyo tajiri wao? Ile finali ulimuona tajiri Zanzibar?
Tajiri hakuonekana.
Eh?
Hakuonekana.
Unajua sababu gani? Alinuna. Alinuna akitaka wamnyenyekee. Sasa Mangungu hakutaka kumnyenyekea. Mangungu alichofanya akaenda kuongea na uongozi serikalini, akakopa hela, akakopesha, wakasafiri, wakaja na Mo akitaka finali ichezeke wapi? Hapa Benjamin Mkapa.
Benjamin Mkapa.
Ndio maana akaita watu wake, akamuita Magori akaenda pale. Umeelewa vizuri? Akamuita na yule mwisho mwingine akaenda pale. Magori akapiga picha kwenye uwanja akasema uwanja umekwisha. Wewe anakagua yeye kafu. Magori yeye kafu. Sasa huyu Mangungu, nani Magori? Na mwenzake nani, na huyu Mo tajiri wao Mo ndo anayokorofisha, kwa sababu unakuta leo anamchukua Tagena anamweka hapa. Kesho anamtoa Tagena anamchukua Magori. Kesho kutwa anamtoa Magori anamchukua Mkwabi. Mkwabi alikuwa upande wa wanachama, si ndio? Mkwabi alikuwa upande wa wanachama na upande wa wanachama akajiuzuru. Mo alisema kuna mtu tunaenda safari moja kila anatoboa mtumbwi. Mkwabi akajiuzuru akaondoka, akaona hapa sipo, kwa sababu Mkwabi alikuwa anataka njia iliyonyooka kuitetea nini? Klabu, kuitetea Simba, akaondoka. Leo hivi Mo inakuwaje anamchukua Mkwabi anampeleka upande wake. Anamwegemezea upande wake sasa. Mkwabi yuko huku, Magori yuko huku, Tageni yuko huku, sijui na nani yuko huku, anao yeye. Yeye sasa hawa wana Simba inabidi watambue huyu mwekezaji, mfadhili au mdhamini. Mimi nakuuliza wewe, Mo unajua kama nani?
Pale Simba. Mwekezaji.
Mwekezaji, kawekeza shilingi ngapi?
Taarifa za bilioni 20 una?
Bilioni 20. Kaeka benki gani? Natembea uchi hapa. Kama kuna sehemu Simba wanapouza hisa tayari uwekezaji umetimia mpaka yule wamuite mwekezaji. Umeelewa vizuri? Na kumpa mamlaka. Mimi natembea uchi hapa mpaka na Mbezi. Alafu mchukue ndoo za mavi 259 ni ile tu nyumbani. Umeelewa vizuri? Kama Mo yule kweli mwekezaji, sheria zinamtambua. Mo sheria zinamtambua kwa mwekezaji. Na ndio maana serikali waliwapa barua. Umeelewa vizuri? Waliwaambia hiyo mfumo wenu kwanza uwekeni sawa. Maswala ya kuwa na bodi na kuwa rais sijui nani utengueni, anzeni tena. Ndio walivyopewa wale. Sasa pale msimamizi ni nani? Ni Mangungu. Mangungu ndo ambao msimamizi anayelinda klabu ya Simba. Leo mashabiki wanakuja kujua mwishoni, wengine hawa kina Kisugu na uandazimu wao kina GB 64. Sijui unaelewa vizuri, wanakuja kujua mwishoni kwamba Mangungu ndo anayetetea Simba. Mwanzo walituona sisi hapa Mangungu tunamtetea kama chawa, aendelee kubaki wapi? Aendelee kubaki Simba ili tuendelee kuwafunga. Kufungwa huku kupo tu duniani kote, lakini mpira unahitaji maendeleo, mpira unahitaji mchakato wa fedha. Sijui unaelewa vizuri. Leo mchezaji anatakiwa milioni 700, anatoa nani? Umeelewa vizuri? Sasa ukimtegemea mfadhili tu kila siku, ukitegemea mfadhili ndio hii Mo anavyofanyaje? Anavyowadai. Mo anawadai hela mpaka ya chupi. Mo anadai hela pale mpaka ya chupi. Mo anadai hela mpaka ya matembele, na kila hela aliyokuwa anatoa Mo anafanyaje? Anaandikisha yani. Anaandika yeye kwenye maandishi, anawapa Simba. Anaandika kwenye maandishi, na ndio maana hela zote Mo ikifika timu kwenye makundi lazima umuone. Anakuja. Anachukua mzigo wake, unaingia kwenye kaunti yake. Mo ikifika timu kwenye hatua ya mtoano lazima anakuja. Anachukua mzigo wake anaingiza kwenye kaunti yake. Umeelewa vizuri? Lakini Mo umuoni popote tena, unamuona kwenye idara ambayo anajua kuna ukaribu wa fedha hapa, inafanyaje? Inatoka. Sasa ukiniambia kwetu tunajenga uwanja, kwetu sisi tunajenga uwanja kwa sababu kuna watu wenye akili timamu na tunaimba lugha moja. Na tulikotokea tunakujua, lazima tusimame tujue tunachakata, tunaenda mpango mkakati, tunaenda 1 1 1 by 2. Yani sijui unaelewa vizuri, mchakato unaenda sawa sawa. Huku ambayo kulipo kuwepo upande wa Simba, waacha pate matatizo kwa sababu wana Simba wenyewe wanaimba lugha mbili tofauti tofauti. Umeelewa? Hawataki kujua ukweli. Leo wanaitwa kwenye mkutano, kwenda pale wao nyimbo yao moja tu, Mangungu ondoka. Ulizeni maswali ya nini? Ya msingi. Wao hawataki kuuliza maswali ya msingi, kumuuliza kiongozi. Mo yupo ndiyo, kama nani tumtambue? Wamewapa hela wachambuzi, baadhi ya wachambuzi wanampesha Mo kwa kama mwekezaji, wakati sio mwekezaji. Kikanuni, kisheria haimtambui.
Haimfanyi, yani haimtambui jambo lolote, yani kwamba yeye ndio mwekezaji, haimtambui kitu chochote kwamba yeye ni nini, mwekezaji. Umeelewa? Lakini huko kwenye katiba wamempa kama mtu wa mwisho kumaliza. Alafu leo unakuja kumlaumu Mangungu. Wewe unalaumu vipi? Katiba yenu inasema hivi, Mo ndo awe mtu wa mwisho kwenye vikao, anaingia kama nani? Mimi nakuuliza wewe, kwenye vikao ambavyo vya Simba Permanent, umeelewa? Yeye Mo anaingia kama nani? Wewe vikao vya Yanga unamuona nani GSM anaingia? Umemuona Garibu anaingia?
Kwani kikao cha maamuzi upande wa Simba si ni kikao cha bodi ya mwekezaji?
Eh? Ndo hapo sasa. Yaani kikao cha maamuzi ya Simba kinageuka kinakuwa kikao cha Mo ndo mwenye maamuzi. Picha zote ukinionyesha Mangungu kakaa kwenye kiti anawaangalia watu wake hivi, mimi ninakupa laki sasa hivi hapa. Mangungu, picha zote zinaonyesha Mangungu anakaa pembeni tu hivi, yani kama mwandishi wa habari na yeye. Umeelewa? Yule bosi ambaye mnamuona nyinyi, bosi Mchwala, ndo anakaa hivi anawaangalia wafanyakazi wake, yani ndo mwenye maamuzi maana yake.
Akiwa na asilimia 49.
Ana asilimia 49, alafu wewe unampa kwenye maamuzi amue kwenye klabu. Alafu leo wewe unakuja kulaumu Mangungu. Ah, unalaumu Mangungu kama ipi? Yaani wewe kitu gani unacholaumu Mangungu? Mashabiki wa Simba wengi akili zao kama ndala za guest. Mashabiki wa Simba wengi akili zao kama ndala za guest.
Kwa nini?
Kwa sababu ndala za guest hazina akili, anakanyaga tajiri, anakanyaga maskini. Umeelewa? Hazichagui. Umeelewa vizuri? Na haziulizi wewe nani. Ndio mashabiki wa Simba. Yaani wao hawajielewi jinsi gani, hawaelewi wanataka nini, hawaelewi kitu gani, wao wanaenda tu. Na wanaopoteza wengi, mashabiki wengi hawa kina Kisugu hawa ndio wanaopoteza mashabiki wengi. Kwa sababu wao wana watu wanaowasikiliza. Umeelewa vizuri? Wao ndo wanashindwa kuongea ukweli, kuitaja ile Simba yenyewe, nani anaibomoa ile Simba. Mangungu anaficha vitu vingi. Mimi ninakuambia shehe, mimi ninazijua sana za Simba. Ninazijua vitu vingi sana vya Simba, mimi ninakuambia.
Mnasema mna majasusi.
Mimi nina jasusi peke yangu. Yaani hao wadogo na majasusi kina Ally Kamwe hao. Wana majasusi wao. Mimi nina jasusi peke yangu. Mimi nikikwambia mpaka leo wanaenda kufanya kikao wapi usiku saa 5, unaona bana. Huyu Ally Kamwe hawezi kujua. Saa 5 leo wana kikao kwa ajili ya mechi ya Yanga tu. Umeelewa vizuri? Sasa ndo ninakwambia mimi nina majasusi pale ambao ninajua kabisa Simba vikao vyao wanaenda kufanya wapi na nini kitu gani. Sasa kitu ninachokuambia, Mangungu katika mtu ambaye bloni yake inafanya kazi, Mangungu hakuna kama Mangungu. Ila Mangungu bahati mbaya aliyopata anatoka Kilwa. Mangungu anatoka Kilwa. Mangungu mweusi. Mangungu kwa ajili watu wanapishana nayo pale Karume, ananua mkanda, ananua kiatu cha 3000. Umeelewa vizuri? Huyu Mo kwa ajili anakuja posta huku, anaingia sijui supermarket, anaingia sijui wapi, ananunua vitu kwa kuagiza. Umeelewa vizuri? Kiwandani. Wanamuona kina Dageni wanatoka sijui wapi. Kina Magori sijui wanatoka sijui wapi. Lakini Mangungu anapanda gari leo inasukumwa, kesho sijui beti lilo, sijui kesho kutwa mafuta yamekwisha, na ndio maana wanamfanya kama dekio ambao kila mmoja analaumu nani? Mangungu. Lakini katiba yao Simba wanaijua. Unajua kitu chochote kinaongozwa na katiba. Na huyu Mangungu kuna kadugula sijui na nani aliwaambia Mangungu kwenye kikao hana sauti, anafunga na kufungua. Hana sauti kutokana na katiba yetu tuliyompa ni mbovu. Sasa leo kama katiba wewe ndio uliompa, uliopitisha pale, alafu unakuja kunilaumu, unaniambia MZEE wa Kilinge hapa mimi si ndo nagombea, naisoma katiba. Katiba yeye ninavyosoma inaniamrisha mimi nikiingia kwenye mkutano niwe msikilizaji tu, sio mtu wa kuhoji. Umeelewa vizuri? Wewe ndo unanichagua mimi niende. Na wakati wewe katiba hivyo wewe umeisoma. Sasa kama umeisoma na ukaielewa, nikienda kule kama kikiamuliwa kitu na wengine wale, wewe unalaumu nini mimi? Unalaumu nini? Ndo sawa sawa na Mangungu na nani? Na Mo. Na ndio maana nikakwambia Simba ni genge la wahuni. Ni genge la wahuni ambalo halitaweza kuisha na hawajui kwamba linaishaje. Sasa kuisha kwao mimi nataka niwaambie jambo moja. Ili jambo liishe, genge hili la wahuni hawa mainfluencer hawa Simba hawa waliokuwa wanalaumu Mangungu mwanzo na kuweka vikao vyao vya kishenzi kishenzi, umeelewa vizuri, na vikao ambao vya kihuni, na wao ndio waliosababisha mpaka Mangungu aje kupigwa pale juzi. Hawa wameinfluencer kwa kauli zao za nyuma, kwa sababu wamewalisha watu sumu na kuwaambia kusema kwamba Mangungu ni mbaya, Mangungu sio kiongozi, Mangungu mshenzi, watu sumu zimewaingia, wanampiga Mangungu. Sasa leo waende kwenye vyombo vya habari, hawa kina GB 64 waende wakamsafishe Mangungu, wataje mapungufu ya Mo yote. Umeelewa vizuri? Kwa sababu wao wameitwa kwenye vikao na wameambiwa na wamepewa ushahidi. Umeelewa kwamba Mo ndo anayeyumbisha hii timu kwa sababu hii, sababu hii, sababu hii.
Mo dirisha dogo kagoma kutoa hela. Na ndio maana Mangungu akafanya mpango kaenda kukopa mkopo, kamrudisha nani? Chama. Umeelewa vizuri? Mangungu kaenda kukopa wasa, kamrudisha nani? Kaenda kumchukua nani? Baba nani sijui yule Senegal sijui yule. Umeelewa vizuri? Mangungu huyo huyo. Sasa hawa warudi kwenye vyombo vya habari, waambie watu samanini, waombe samahani. Kina Dr. Mo waombe samahani. Kina GB64 waombe samahani wana Simba wenzao. Waambie jamani, mwanzo ilikuwa hatujaelewa. Kweli tulimponda Mangungu na tukalisha sumu, na hiyo sumu mimpandeni, mnamuona Mangungu mbaya. Mbaya tajiri wetu Mo ndo waseme hivyo. Warudi kwenye vyombo vya habari, waite, waseme kauli hizo, waombe radhi watu waliokuwa wanawasikiliza, na mpaka leo wajisushe, wakubali kwamba wao mindondonga. Umeelewa? Kwamba wamewalisha watu kitu sumu hawa kina Kisugu. Kweli kabisa. Mimi nataka nikuambie jambo moja, nimesikitika sana Mangungu alipopigwa pale. Nimesikitika, kama angekuwa baba yangu yule, haki ya Mungu ningewaloga watu waliompiga wale wote wanakatakata miuno tu. Haki ya Mungu mimi nakwambia tena.
Ondoka nao.
Haki ya Mungu mimi nakwambia tena. Uchawi huu upo baba, wa kukuloga wewe ukiingia kwa bosi unakata viuno. Upo sana, yani watu tu wajui chaka tu chaka hiyo baba. Umeelewa vizuri? Yule wewe baba yangu mimi mzazi, nikose kwenda kuloga wale waliompiga Mangungu. Kwenye kipara cha baba yangu na kangata kofi. Waliosababisha hawa kina nani hawa kina Kisugu. Wallahi mimi nakwambia kupigwa kwa huyu wamesababisha kina GB64, kina Mandala ndio wamesababisha, kwa sababu wao ndio wanaita media na mwiteni nyinyi, wanalisha watu wanawaambia Mangungu mbaya, wakati Mangungu sio mbaya. Mangungu yuko sawa sawa. Mo ndo mbaya na Mo ndo muuni. Mo ndo anayedidimiza Simba, Mo ndo anayepeleka Simba hapa pabaya kila kikaa. Ndugu yangu, hizi timu usimsikie mtu anakuambia zina mtu anakula hasara, hakuna. Mimi sikubali hiyo. Hizi timu
Hazina hasara kweli.
hizi. Hatutaki kuongopeana, hatutaki kuongopeana. Hatutaki kuongopeana. Nenda weka Google, kaangalie Mo kabla hajachukua Simba. Alikuwa tajiri, utajiri wake ulikuwa vipi? Nenda kaangalie toka alivyochukua Simba. Hizi timu sisi wenyewe tunaongoza ndio mindondonga tujui. Wewe National Rally wanategemea mtu. Nakuuliza wewe, National Rally wanategemea bosi mmoja? Eh? Kuna mfadhili National Rally. Kwa sababu gani timu tajiri Afrika? Kwa sababu gani? Umekujiuliza? Eh? Umekujiuliza hiyo? Wydad timu ya wanachama nakutajia hiyo. Wydad nenda Zamalek wameshuka kisoka, lakini nenda kiuchumi hatuwawezi. Sijui na vizuri. Nenda Raja wameshuka kisoka, kiuchumi hatuwawezi. Hawategemei mtu mmoja. Yaani ile timu zimesimamiwa vizuri, vimeenda kwenye chakta vizuri, vimepelekwa kwenye mifumo vizuri. Timu hii ina hela. Hizi timu hizi mbili hizi. Hizi timu hizi mbili hizi. Mimi nakwambia wallahi wa billahi, mtu akitaka kometi matusi, lakini timu zina hela na zina mikakati. Hii nembo unayoiona hii inaingiza watu hela. Jina la Mo wamelitoa Simba ujue. Huyo alikuwa anaitwa Mohamed Enterprises. Umeelewa vizuri? Alivyokuja Simba, wana Simba wakamuita Mo. Yeye akakaa na watu wake, akachakata, akaunda kampuni ya Mo. Umeelewa vizuri? Jina alilotoa wana Simba hilo. Akatoa Mo Sabuni, Mo Foundation, Mo sijui msingi nini, Mo sijui Mokola, Mo sijui nini. Umeelewa vizuri? Kampuni kaipata kupitia wana nani? Wana Simba wenyewe imempa. Umeelewa? Mo wale wanaingia mikopo nje huko kupitia vilabu hivi. Hivi vilabu vina watu, ila mifumo yao wakubali iende sawa sawa, kwa sababu wanajua ikienda sawa hawatakula nini? Fedha. Mimi ndo ninakupa hiyo. Wanajua ikisimama sawa sawa vilabu hivi hawatakula fedha. Sasa ndio maana kuta hivi vilabu kawaida yake vinapelekwa kwenye ujanja ujanja tu. Mara vinayumbishwa yumbishwa tu. Mara leo ngumi, mara kesho sawa. Mara leo ngumi, mara kesho sawa. Muhindi ni mtu wa kusomesha. Muhindi anaunda kikundi fulani, kije kiharibu, kipigishe shoti. Alafu anarudi yeye, anakuja yeye, mnamsujudia, anaenda kusaidia. Umeelewa? Nyinyi kwa akili yenu inampelekeni kwamba Muhindi ni mtu wa maana anasaidia. Mimi nataka nikupe sakata lata la Manji pale. Pale pale sisi. Mimi nakwambia Yanga, mimi silipu Yanga ndo nailipa. Nakwambia Manji pale, kweli Manji, marehemu Manji, Mwenyezi Mungu anusuru roho yake, kwa sababu namtaja mtu aliyokufa. Pale pale Kaunda pale. Kipindi najengwa ile barabara ya Kilwa Road ile. Umeelewa vizuri? Wale waliambiwa na serikali watoe kifusi chao. Wale wakona kukupeleka hakuna, wakaja pale Kaunda. Walivyokuja Kaunda wakaomba wamwage wasindilie katika ule uwanja, sababu ulikuwa chini kama shimo. Alafu wanasambaza wenyewe. Umeelewa? Na excavator zile. Yule Tiboro kipindi hiko nahisi ndio yuko katibu. Akaja wakasainishana, akasema njoo. Wakawa mwaga pale bure. Umeelewa? Manji kaja Kakasirika. Anasema nani hapa kamlisha? Umeelewa? Hiyo issue ndio Nzenduka anajua, Nzendukane pale pale klabuni pale. Akaambiwa bwana nani, akaenda mpaka kwa Choboroa, umeelewa vizuri? Wakagombana, ndio chanzo na wewe cha kugombana hiko. Akasema hakuna kumwaga mwaga uchafu hapa. Yule akastopisha, wale hakuja. Aya, nakuuliza sasa. Unajua sababu yake hapa? Sababu yake anataka afanye yeye tunyenyekee. Lakini kitu akifanya mtu mwingine yeye hataki. Leo nakuuliza wewe, leo tupo pale klabuni, kifusi tunanunua. Na skaveta kuanzia asubuhi mpaka jioni, lisali moja inatozwa hela ndefu. Analipa nani? Tunakula hasara. Kwa uzembe wa nani? Wa kwake yeye. Akataka timu ikodishwe, timu inakodishwa. Akataka timu ikodishwe. Nakupa sifa za Manji. Amake hata kama na mazuri yake anayo, lakini nakupa mengine ambao ujue hao Wahindi baba mmoja mama mmoja ujue. Manji akataka timu ikodishwe. Aliyoko analalamika marehemu wetu Mzee Kilimali ndio akalalamika hakuna kukodisha Yanga hii. Yanga haiwezi kukodishwa kama masefuria. Umeelewa vizuri? Lakini watu wote tulikubali kwa sababu ya nini? Hatuelewi. Yaani tupo tu mashabiki, yani kama mitumba fulani ambao tupo. Umeelewa? Maana yake kaja yeye kawazogo, tukamuona Mzee Kilimali mchawi wa hovyo, hafai, anarudisha nyuma maendeleo. Lakini tuliona pale kaja Jakaya pale, Mrisho Jakaya rais mstaafu akaongea, akasema mimi nilifuatwa ofisini nikaambiwa timu nataka kukodisha. Nilishangaa. Lakini wana Yanga huku tuliokula kula madafu, unaelewa vizuri? Tulisema apewe tu. Kwani tunapata nini sisi? Akili mbovu. Lakini ilikuwa tunakutana na timu za hovyo za kimataifa, tunatolewa. Kubeba kombe huku, ndugu yangu, mimi nakwambia Yanga na Simba hizi, hata wewe wameanza kubeba wazee toka zamani kombe hili la ligi. Wamevaa chupi. Yaani wamevaa chupi na nguo zimechanika, wanabeba vikombe hivi. Timu ina sasa hivi inatakiwa mfumo wa maendeleo ya kisoka ya mpira nini, kuwa na tega uchumi na kuwa na uchumi na kuwa na fedha. Timu zinahitaji mikakati. Haya matokeo ya uwanjani haya yanafika sehemu yanagoma. Manchester yamemgomea, ana miaka mingapi hajabeba kombe? Arsenal toka mwaka 2002 kwenda 2005 ndo mara ya mwisho kubeba kombe, kina TLL mpaka leo hawajabeba kombe. Umeelewa vizuri? Liverpool, umeelewa? Toka kalile Gerrard mpaka na staff hajabeba kombe la ligi kuu. Sijui unaelewa vizuri. Sasa mimi nakwambia hiyo, waambie wana Simba Mo aondoke.
Shukrani sana mzee wa Kilinge.
Asante.